Dhambi fulani, maamuzi yangu yana nguvu kuliko matokeo ya dhambi itakayoitenda. Shetani akiniambia kazini, nikisema hivi ngoja ni kazini kisha nitatubu, maana yake naomba ushindi wa dhambi baada ya kuanguka dhambini. Sikiliza, tendo la dhambi halina nguvu kama maamuzi niliyoyafanya. Sehemu ya ushindi wa dhambi sio baada ya dhambi. Sehemu ya ushindi wa dhambi kabla sijatenda dhambi. Natamani sana watu wanielewe hapa. Wakati wazo linaniambia nenda kaibe, ule ndio wakati wa kufunga, ule ndio wakati wa kuingia ndani na kufunga mlango na kuanguka magotini pa Mungu na kumwambia Mungu, nakusihi nisaidie, nimeamua kwa dhamiri ya moyo binafsi sihitaji kutenda dhambi. Inaitwa submission, kujisalimisha. Hebu njoo tufikiri pamoja. Barabarani waga kuna taa za kuzuia na kuruhusu magari yapite, si ndio? Mnaifahamu taa nyekundu eh? Ikiwaka gari hairuhusiwi kufanyaje? Swali, taa nyekundu ikiwaka na mimi, yupi ana nguvu zaidi kati ya taa na mimi? Naanza kusikia niko na gari, taa nyekundu imewaka, sheria ile inaniambia usivuke. Taa na mimi, yupi ana nguvu? Exactly. Nisikilize, taa inaweza ikawaka ikaniambia usivuke, mimi nikaamua navuka na taa inifanye chochote. Lakini sikiliza pointi ya pili, taa ikiwaka nikagundua nina uwezo wa kuvuka, lakini nikasema kwa taratibu zilivyo sipaswi kuvuka. Maana yake nafanya kitu kwa Kiingereza wanasema submission. Najisubmit kwenye instruction, najisalimisha kwenye taratibu zilivyowekwa, kwamba nina uwezo wa kukifanya hiki, lakini taratibu zinaniambia nisifanye. Sikiliza, na control maamuzi, nina power ya kuamua chochote duniani, lakini ili niweze kuwa wa thamani na nguvu zangu ziweze kuwa na maana, lazima niamue kulingana na instruction. Binadamu ashindi dhambi baada ya kutenda dhambi, na ndio maana Wakristo wengi leo ndani ya kanisa tumekuwa feki, kwa sababu kipindi Mungu anataka nifanye maamuzi, na sehemu ambapo Mungu anambadilisha mtu na kumcontrol ni kwenye maamuzi na sio kwenye dhambi. Sisi binadamu tunafikiri Mungu anatubadilisha tukiwa kwenye dhambi, tunasahau Mungu anahitaji akubadilishe kwenye maamuzi kati ya kutenda au kuto kutenda. Hapo ndipo macho ya Mungu yapo. Miaka ya nyuma nikiwa mdogo mdogo, tulikuwa kuna mchezo wa wanawake unaitwa lede ya wote chikichaa, kama hutaki au waliosema walicheza. Umesikia umemalizia samba. Ule mchezo uko hivi kwa wale ambao hamkucheza. Actually unaitwa wa wanawake. Anakaa mtu mmoja kule, mwingine huku, katikati kunakuwa na chupa. Mnaingia kundi la watu wengi, alafu hawa wawili wanawababua. Nimesema kabisa neno ambalo linatumikaga. Yaani akikupiga unatoka nje. Akikupiga unatoka nje. Kwa kama mko watu 15, akikupiga akikupiga wote mnatoka nje. Akibaki mmoja, yule mmoja anapaswa akwepe mipira na ajaze ile chupa mchanga. Ikijaa furu ile chupa mchanga aimwage. Akiimwaga ikaisha, katuokoa wote, tunarudi kwenye rede. Hebu mliocheza hata mnipungie basi. Yes. Sasa ule mchezo uko hivi, wote tukishatoka akibaki mtu mmoja, watu wa nje wote macho yetu yuko kwa ule mtu. Na nisikilize, hatuwazi mpira, tunawaza chupa kujazwa mchanga na kumwagwa. Na kuna wakati sisi wa nje tunacheza rede kuliko wa ndani. Msiocheza hamwezi kunielewa. Yaani kuna wakati akitupiwa kule mpira, yeye ndo anatupiwa, unakuta wewe umekwepa. Na huko nje haufanyi nini? Kwa sababu concentration yako upo nje, lakini unajua kabisa sehemu ya ushindi iko hapa.
Akili, mawazo, kila kitu kinaangalia sehemu ya ushindi. Mungu anapomwangalia mwanadamu anapojaribiwa, aangalii aina ya dhambi. Mungu anaangalia maamuzi utakayoyafanya. Ngoja nikwambie, hakuna kitu ambacho Mungu hapotezi muda nacho kama dhambi, kwa sababu Mungu anajua dhambi haiwezi kumshinda mwanadamu, ila Mungu anajua maamuzi yanamshinda binadamu. Lakini sikiliza habari nzuri, dhambi haiwezi kumshinda Mungu. Sikiliza habari mbaya, maamuzi yanamshinda Mungu. Dhambi haiwezi kumshinda. Ndio maana mwanadamu alipotenda dhambi, Mungu akaprovide solution. Lakini sikiliza, hata kama akaprovide solution, bado maamuzi ya mwanadamu yanaweza kaenda against na solution. Kwa hiyo interest ya Mungu haiko kwenye dhambi. Interest ya Mungu iko kwenye maamuzi. Angalieni nature ya Ukristo tulionao leo. Mimi nawaomba na wale mnaotuangalia huko duniani, tuache maisha ya kupretend ya unafiki. Unajaribiwa dhambi alafu una negotiate na Mungu. Kwamba sasa sikiliza, Mungu nakuhakikishia hii napiga ya mwisho. Nikifanya hii sitafanya. Sikiliza, ushindi wa dhambi sio baada ya dhambi. Kitendo cha kumwambia Mungu nafanya sitafanya tena, inatokea mgawanyiko kati yako na yeye. Unapokwenda kufanya dhambi, ulishatenda dhambi, kwa sababu dhambi haifanyiki bila maamuzi. Ndio maana Yesu anasema amwangaliaye mwanamke kwa kumtamani amefanyaje? Kwa sababu umeshaamua, ila umekosa mazingira, umekosa eneo, lakini macho yako yalipoona maamuzi yalishafanyika. Mbingu haikuhukumu kwa tendo, mbingu inakuhukumu kwa maamuzi. Kwa hiyo mbingu iko interested kwenye maamuzi, na ndio maana unapoingia chumbani kwako kuomba, mbingu haiangalii kitendo unachofanya, mbingu inaangalia maamuzi ya hicho kitendo unachofanya. Na ndio maana kuna watu wengi hamuombi, mnapiga kelele. Kama ulisikiliza sentence yangu ya kwanza, nilisema hivi, maombi na maamuzi yenye nguvu ni maamuzi, sio maombi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wakati unaomba aangalii unachoomba, anaangalia ulichoamua. Hebu angalia tunavyoshindwa, eh? Tuko hivi binadamu. Leo tuchukulie dhambi rahisi kujifunza. Ukishaanguka kwenye dhambi, mfano ya uzinzi, ukishamaliza task nzima, uliamua na ukaitenda, ukimaliza ndo unataka kuwa mshindi. Unajua tulifanya ni dhambi. Okay, how comes? Kwa nini unaijadili baada? Umeshamaliza ndio conscious yako inaanza hivi, unajua tulifanya ni dhambi na tumemkosea Mungu. Lakini kabla hujaitenda, kwa nini usingejadili hilo wazo kabla? Yaani wakati shetani anakuambia fanya hichi kitu, kwa nini ile point inayokuja after isije kabla? Kabla hujaiendea dhambi, conscious inaanza kudecide, oya, hii unaonaje hii? Tunapaswa tufanyeje hapa? Kwa nini pale ndo conscious yako isiseme hivi, no, hii ni dhambi, hatupaswi kuifanya? Lakini angalieni sisi tulivyokuwa wa ajabu, wakati tunajadili kabla hatujaifanya. Maamuzi ya kwenye kujadili kabla hatujaifanya hatuyachukulii na uzito sana. Utakuta unaamua kabisa kwamba okay, ngoja nikafanye. Alafu ukimaliza ndio unataka kuwa mshindi. Na angalia tulivyokuwa watu wa ajabu kwenye maombi, eti unaomba unasema hivi, Mungu we, shetani ulishamshinda tangu msalabani, hana nguvu na ashindwe katika jina la Yesu. Hivi unajua shetani kuna wakati anajizuia kucheka. Hivi imagine huyu kakaa anaomba hivyo, alafu shetani yuko pembeni. Yaani wewe ndio unaomba hivyo. Mungu mtakatifu, Baba muumba mbingu na nchi, mwenye nguvu, Yesu uliyemshinda, Yesu uliyemshinda shetani msalabani. Leo tena shetani ameshindwa. Shetani anakuangalia anajizuia. Asije akacheka, anajizuia. Sema hili jinga kweli hili, pumbavu kabisa. Na angalieni tulivyokuwa wa ajabu, eti tunafikiria akilini mwetu ombi lile lina nguvu kuliko maamuzi niliyoyafanya kabla ya ombi.
Mimi ningekuwa Mungu ningekuwa naua elda. Hey. Mimi Mungu akiniachia siku hii duniani watu wengi mtaisha. I say anipe tu lisaa hili mtakaa sawa. Yaani utake usitake utanyoka. Lakini sasa Mungu haruhusiwi kuingilia maamuzi. Na mnisikilize jioni ya leo, ukitaka kuwa Mkristo wa tofauti na special, control maamuzi kabla ya kitendo. Kuomba baada ya kitendo inahitaji msaada kweli, na sikudiscourage. Kuomba baada ya kitendo kuna mashaka makubwa sana, kwa sababu kuna watu hawaombi kushinda dhambi, wanaomba matokeo ya dhambi. Amelala na binti au na kijana, akili inaanza kumwambia hivi, huyu ni mzima, hana HIV? Akili ikianza hivyo, nasema Mungu wangu, kama anayo mikwisha. Alafu anarudi, lakini Mungu ni muweza wa mambo, hakuna kinacho hata ili Mungu anaweza kufanyaje? Hicho ndo kinamdrive kuingia ndani kwenye maombi. Lakini kwenye maombi anaanza hivi, haendani na maamuzi yake. Mtakatifu Baba Mungu mkuu, muumba mbingu na nchi, ulimshinda shetani. Wewe ni Mungu unayetupenda na kutujali, hakuna kinachoshindikana kwako. Ni kweli mwanao nilikutenda dhambi, lakini mbele zako Baba nisamee, na Kristo unikumbuke. Kama kuna maradhi yoyote katika hii dhambi niliyotenda, naomba yasiwe sehemu ya maisha yangu. Katika jina la Yesu. Unatoka zako ndani ukijiona wewe ni shujaa na umeshinda, lakini kinachokudrive ni matokeo. Hebu nikuulize, wewe huwa unashinda wapi? Ni eneo gani unashinda? Mimi nina mentor watatu na wote wamekufa. I wish wangekuwa hai. Nitamtaja mmoja wapo kati ya watatu. Mentor wa kwanza ambaye naishi sana kumwangalia na kujifunza kutoka kwake ni Yesu. Wawili ni binadamu wenzangu. Yesu hakuwahi kushinda dhambi baada ya kushindwa kwenye maisha yake yote duniani, hakuwahi. Na ndio maana ilifikia kipindi Yesu aliweza kuisikia sauti ya Mungu direct. Yesu aliweza kusoma mawazo ya watu. Nisikilize, hata wewe leo una uwezo wa kuwa kama alivyokuwa Yesu, maana ndivyo Mungu alivyotuumba tuwe. Na siri ya mafanikio ya Yesu, hakuomba kushinda dhambi baada ya dhambi. Yesu aliomba kushinda dhambi kabla ya dhambi. Ndio maana huyu jamaa kuna wakati usiku kucha hakulala. Hivi umewahi kujiuliza usiku kucha ambapo Yesu hajalala alikuwa anaombea nini? Unajua akili zetu zinaamini Yesu alikuwa anaomba kama vile sisi. Unajua sisi kuna wakati hatulali baada ya kuwa na changamoto fulani kwenye maisha. Yaani kuna mtu halali kesho interview. Hapo ndo atakucheki, pastor, kesho kuna interview. Mkono wa Bwana ufanye nini? Pastor, tuombe. Hii kazi nikiipata pastor, uinjilisti utashuka. Na mshahara wa kwanza wa mwezi nampa Bwana. Hapo usiku halali. Mtu anakesha kwa maombi wakati mtoto wake ana mapepo au mtoto wake ana degedege, ndio anakesha usiku, anaomba na anaamsha wengine tuombe naye. Lakini Yesu alikesha usiku kuomba kwa sababu aligundua, sikiliza vizuri, aligundua mwili wake ni wa dhambi, unahitaji kutenda dhambi. Na Yesu anataka mwili wa dhambi usikontrol akili, usikontrol maamuzi yake. Yesu anataka akili ikontrol mwili. Yesu anadili na area ya maamuzi, maana mwili unapokea taarifa na kuleta senta ya maamuzi. Dhambi haifanywi kwenye masikio, dhambi haifanywi kwenye macho, dhambi haifanywi kwenye pua, dhambi inafanywa kwenye akili. Kazi ya macho ni kutransfer information, inachukua kutoka external inaingiza internal. Yesu hataki macho ya control akili. Yesu anataka akili icontrol macho. Yesu anataka sikio liwe controlled na akili. Yesu ndo amue nasikiliza mziki gani.
Lakini kuna watu hatuamui mziki gani tunataka tusikilize. Tunasikiliza mziki tunaosikia. Yaani umekaa tu kwenye daladala, kamati ya chini, kamati ya chini, huko hapo na unakuta na kichwa kimeanza. Alafu baadaye ndo unakumbuka mimi Adventist, oh, talala mpiga pandana ya make. Lakini angalia hivi, unajua wakati mziki unapigwa ukaanza kurespondi, hivi unajua umeshafanya decision. Unafahamu kwamba no response without decision. Huwezi kuact kabla ya kuamua. Kwa hiyo kitendo cha kwanza tayari umeshaamua. Alafu pale unapokumbuka, oho, maana yake unataka kushinda dhambi baada ya kutenda nini? Lakini kwa nini wakati umekaa kwenye daladala la kwenda kwenye basi la kwenda Mwanza ukasikia taarifa kutoka masikioni kwako isiyokuwa sahihi, kwa nini akili isifanye maamuzi kabla ya kuswing? Kwa nini kipindi taarifa inakuja, oya, vipi huu mzigo hapa? Kwa nini pale ndo useme huo mzigo sio sehemu yetu? Ndio maana mimi najizungumzia. Mimi huaga na huu msemo waniamini. Hakuna mtu duniani anaweza kunikasirisha. Huwezi. Kwa sababu chochote unachofanya mimi naanza kujadili kwenye akili, sijadili na hisia. Kwa hiyo ukija ukaniambia we ni mjinga, najiuliza mimi mjinga? Sio. Hayo ni mawazo yake na mtazamo wake. Kwa mawazo yake na mtazamo wake yuko sahihi? Mimi je, mtazamo wangu sio mjinga, niko sahihi? Nakwambia asante, Mungu akubariki. Nimepungukiwa na nini? Ni sawa sawa mimi mchungaji, mtu aje niambie we mwanajeshi, mimi ni mwanajeshi? Sio, na najua mimi sio mwanajeshi. Kwa nasema mimi mwanajeshi? Hapana, mimi ni mchungaji theologian. Okay, yeye amezani mimi ni mwanajeshi. Hayo ni mawazo yangu, ya kwake ni ya kwake. Yeye ndo amefikiri na kuamua hivyo yeye. Okay, ila mimi ni mchungaji theologian SDA, sio kama yeye. Naambia okay, Mungu akubariki mtu wa Mungu. Nisikilizeni Wakristo wenzangu, from now on, ukitaka kuwa mtu special, sio tu kwenye masuala ya kiroho, kwenye kila engo ya maisha, control your decision. Control maamuzi. Hivi unajua sasa hivi kuna watu wanafanywa maamuzi na Instagram. Leo kuna mtu anafanywa maamuzi na Facebook. Yaani mtu anapokwenda kwenye Instagram anashuka kuangalia vitu anavyoviangalia pale ndivyo vinamcontrol afanye nini. Na kijana mmoja alikuwa ananiambia, Pastor, mimi dhambi ya ngono inanitesa sana. Unaanzia wapi? Kuna wakati mimi naingiaga tunaangalia angalia tu Instagram nakuta dada kavaa vibaya. Nikikuta tu ile dada amevaa vibaya, akili inaniambia nenda Google, andika porn video. Naenda Google naandika, na ina maana maisha yako wewe huna maamuzi. Maamuzi yako kwenye external, wakati unapaswa uwe na maamuzi internal. Na area ya kukufanya uwe mtu tofauti na watu wengine ni maamuzi unayoyafanya ndani. Na nimekuja kugundua hakuna siri ya mafanikio kama maamuzi. Yeyote duniani unayemuona success hakuanza external, alianza internal. Kwa hiyo neno dhambi ninalosema ishinde dhambi kabla ya kuitenda, itumie katika kila engo ya mafanikio yako. Kila unalopanga kulifanya huwa lina force inayoenda against nayo, na iko hivi, kila kitu kizuri unachotaka kukifanya lazima kuna asili inayopingana na hicho kitu. Yaani leo unaweza ukasema hivi, mimi kuanzia leo saa 10 naamka kwa ajili ya maombi. We ni shahidi, ikifika saa 10 utashangaa umeamka, alafu kuna sauti inakwambia oya, tumechoka. Huo mwili wewe mwenyewe unauona. Alafu Mungu sio lazima eti paka utoke kitandani upige magoti. Hata hapo tu kitandani ukiomba anafanyaje? Utaanza ukiwa kitandani. Baba Mtakatifu, umelala. Unakuja kuamka saa 1 unaunganishia ulipoishia. Pamoja na hayo Bwana, nilikuwa naomba. It's all about decision. Kama unanifuatisha masomo, maamuzi nilisema nyuma yanaambatana na sacrifice. Kwa hiyo mimi nikuombe usiwe Mkristo wa kushinda dhambi baada ya kushindwa. Na wengi wetu tumeentertain maisha hayo, tumekufa kiroho tukiwa tunadhani bado sisi ni wa kiroho. Na ndio maana angalia mazoea yako ya maisha. Kuna aina fulani ya dhambi hauicontrol sasa hivi, inakucontrol wewe. Maana yake nini? Ina nguvu kuliko nani? Kuliko wewe. Lakini sikiliza, haikuanza ikiwa na nguvu.
Ulikuwa na uwezo wa kuicontrol kabla, ulikuwa na uwezo wa kuamua hiki hapana, na ikawa hapana. Na mimi nikuombe kuanzia leo, dhamiria ndani ya nafsi yako kabla hujaitenda dhambi. Hebu practice kuanzia leo, jiambie hivi, sitaki kushinda dhambi baada ya kutenda, nataka nishinde dhambi kabla sijatenda. Nilikuwa kwenye daradara nimesimama, dada mmoja alikuwa na stress zake za kutosha, afu kavaa vile viatu vyenu mnaita high nini, high inaitwaje hivi, unajua alinikanyaga ilinichoma, nikawa naambia dada unaniumiza, alafu dada akanisukumia na neno pumbavu, kaa vizuri, unadhani gari la baba yako. Akilini nikaanza kumjadili, kanikanyaga, ananitukana, huyu dada ananijua. Alafu akilini hapo hapo nikasema sehemu salama ya maisha yangu ni kucontrol maamuzi yangu. Nikasema okay, kaniambia hivyo, nimebadilika nini? Nimekuwa kenge, nimekuwa ng'ombe, nimekuwa mbuzi? Hapana. Nikachill, nikasema Mungu we, nisaidie, nipe uwezo wa kushinda hii hali. Nikachill kabisa. Mungu naye sio Asumani, ile gari imeendaenda, tukapata siti sehemu hii, wote wawili tukakaa sehemu hii. Yaani kaanza yeye, muda umeenda, akatoka pembeni na mimi nikakaa. Kwa nilipokaa nikamsalimia, nikamwambia habari dada, salama. Mimi wewe nikamwambia samahani, naona nilikukwaza wakati tumesimama. Uwe makini. Haya magari usiwe tu unakaa kizembe. Unaweza ukaumiza watu. Niliyekanyagwa ni nani? Ananiambia sasa usikaekae kizembe. Hivi unajua kibinadamu kabisa akilini unasema okay, kizembe. Lakini una control maamuzi. Unajua tumeenda ile safari, tumefika kipindi yule dada akaanza kushare situation anayoipitia mpaka akaanza kulia tukiwa kwenye gari. Amebatizwa mwezi wa 12 Sabato ya tarehe 31. Ni mshiriki sasa, na leo nilimuomba ni share hichi kisa. Nisikilize. Kisa kingine kilichonikuta, nilikatiwa tiketi ya ndege naenda mkoa fulani. Kumbe mashine za ndege zikakosea. Namba yangu ikawekwa na namba ya mtu mwingine, mama mtu mzima, namba ya siti. Nikaingia kwenye siti nikakaa, yule mama akaja akaniambia hiyo ni siti yangu, na mimi najua ni ya kwangu. Wakati naanza kumwambia samahani mama, ujiheshimu mama. Alafu sasa tuko kwenye ndege, unajua kuna wamama watata haongei hata sauti ya chini, na amenizidi umri yule mama. Sasa nikaona busara hapa, nikiendelea kutaka kueleweshana ataendelea na wote tutaonekana kama wajinga. Nikatoka kwenye siti yangu na tiketi inaniambia ni siti yangu, nikampisha akaenda kukaa. Sasa mara nyingine ndege huaga na siti zinabaki wazi. Nikajiambia tu, mimi nitakaa hapa. Pale nilipokaa akaja tena mwenyewe. Yule mwenyewe akaniambia samani hapo ulipokaa kwenye siti yangu. Yule mama akadakia, we baba una shida gani? Ujinga mkubwa, hebu jiheshimu, tuko kwenye ndege. Kwa sauti, unajua watu wote waligeuka. Akaanza kusema maneno mazito mpaka attendant wa ndege ikabidi aje haraka aka-apologize kwanza. Akamwambia samahani mama, naomba nishughulikie tatizo lenu, shida ni nini? Yule mama na, mimi ndo nataka nikamwambia, unajua dada, acha acha, huyo kaka ni mpumbavu, mjinga mkubwa, angalia hii tiketi. Akampa tiketi yake kusoma 23D. Yule attendant akanigeukia, ya kwako ni ngapi? Nikampa, naye kusoma 23D. Akamwambia yule mama, mama, ya huyu kaka ni 23D na ya kwako ni 23D. Waliokosea hapa sio huyu kaka, ila mfumo ndio uliokosea. Yule mama alikuwa zaidi ya Piliton. Hivi mwahi kumuona mtu hata akikuangalia unaona aibu? Yaani usoni kwake unaiona haya. Anashindwa kuapologize, anashindwa kusema chochote. Yule attendant akaniambia, baba pole, samahani sana. Nikamwambia yule dada naye anasikia. Na mimi nilikuwa simwambii dada, nilikuwa namwambia yule mama. Naambia unajua dada, kwa busara na heshima nilikuwa na uwezo wa kutokuamka hapo alipokaa mama. Nilikuwa kweli kabisa nilikuwa simwambii huyo dada. Namuelezea tu yule mama. Nilikuwa namwambia nilikuwa na uwezo wa kutokuamka, ningebaki kwenye hiyo siti. Lakini kwa kuepuka migogoro mimi nilitoka kumpisha mama, lakini hiyo siti ilikuwa ni haki yangu. Yule dada akaniambia pole, nifate. Nikaenda kukaa business.
Kule ambapo haupewi tu korosho unaulizwa unachotaka, unataka nini. Nikaenda kukaa kule safari nzima. Sasa angalia Mungu alivyokuwa wa ajabu. Nilikokuwa nakwenda kwenye hayo makambi, hoteli walionipangia nikalale, mmiliki ndio huyo mama. Sasa nimefika, nimepokelewa na wenyeji wakaniambia, kwa sababu nilifika kwa kuchelewa, wakaniambia pastor, unaweza ukafanya kwanza sermon? Nikamwambia ya. Nikaenda nikafanya sermon ya asubuhi, nikafanya ya jioni, sijaenda hotelini. Mida ya saa mbili mbili wananipeleka hotelini. Yule mama mfanyakazi wake receptionist alitoka. Nafika, yeye ndo receptionist. Tunaangaliana uso kwa uso. Alafu hawa kumbe walionifanyia booking pale wana mahusiano na yule mama na walishampa taarifa kuna mgeni mchungaji wetu atafanya nini. Tulipofika pale tumeangalia, nikamwambia mama ni wewe? Akaniambia ni mimi. Mwenyeji wangu akadakia. Anambia bana mama, yule mchungaji wetu tuliyekuambia ndio huyu. Hivi unajua yule mama alishindwa kufanya kitu chochote. Mpaka mwenyeji wangu akaniambia kuna shida gani? Mimi ndo nikamwambia mama, hata usiwe na wasiwasi, maisha yako hivyo. Akaniambia babangu, naomba unisamehe. Akamgeukia yule mzee, mzee, natoa ofa, huyu mchungaji atakaa hapa bure wiki nzima. Pastor, utakula unachotaka wiki. Nikamwambia mama we, kuna kuku wa kienyeji kimoyomoyo. Kimoyomoyo nikamwambia mama, kuna kuku wa kienyeji mama. Yule mama hakukosa kwenye makambi hata siku hii. Siku zote kwenye makambi hakuna kitu kilinifurahisha. Siku ya Ijumaa tunatoka mapema kwenye makambi, yule mama akaomba appointment ya kuongea na mimi. Tukakaa hotelini, tukaongea mambo ambayo siwezi kushare. Jumamosi yake akabatizwa. Hivi tunavyoongea ni mshiriki wa huo mkoa. Na mchungaji aliyokuwa anachunga hapo ametoka hapo, lakini ananiambia ni mshiriki active sana. Mimi naomba nikuulize, wewe huwaga unashinda dhambi wakati gani? Unafahamu kuna wakati circumstances ndogo inayokukuta kwenye maisha yako inaweza ikaleta impact mbaya sana ya siku zijazo. Unafahamu unapo entertain dhambi kweli inawezekana isiwe kubwa, ina uwezo wa kuwa ni ndogo sana, lakini immediately unapoifanya hiyo dhambi unaweza ukakuta matokeo yake ni makubwa kuliko kitendo chenyewe. Na ndio maana Mungu anaogopa sana maamuzi. Sikiliza, kuna wakati binadamu aliamua maamuzi ambao Mungu ililazimu asiingilie maamuzi yao, ila awabadilishie lugha tu. Walikaa wakasema hivi, oya tunajenga mnara ufike mpaka wapi? Mungu alisemaje? Hawa watu tukiwanyamazia wanafika, na kuwazuia hatuwezi, maana ni maamuzi yao. Sasa tunafanyaje? Watu 20,000 wawe wapale, watu 3,000 wawe Wagogo, watu 4,000. Mtu anasema kwa Kigogo lete tofali, mwingine kaelewa kwa Kikwao ni jembe. Kwa hiyo kilichowafanya wasitimize kusudi sio maamuzi, ila lugha. Hakuna kitu chenye nguvu kwenye hii dunia kinaweza kuleta madhara makubwa sana kama maamuzi. Jana nilikuwa naona ndege ya Marekani ya kivita imetengenezwa billions of money, kazi yake ni kuua. Lakini yuko mtu mmoja aliyefanya maamuzi ya kutengeneza hicho kitu na alichukulia simple wakati anakitengeneza. Sasa hivi kinaua millions of people. Hivi unafahamu dhambi yako wewe ndogo inaweza kuwa na side effect kubwa sana ya maamuzi uliyoyafanya kichwani kwako? Hebu niwaulize swali. Adamu na mkewe kwenda tu kwenye mti kuchukua tunda na kula hivi, kulikuwa kuna shida gani? Ni kitu ambacho simple, yani ni kadogo kabisa, ni katunda na kutafuna, ni kadogo dogo dogo, lakini Mungu haangalii action, Mungu anaangalia decision. Maana maamuzi ndio yanadetermine matokeo, sio kitendo. Kitendo hakiwezi kudetermine matokeo, kwa sababu walivyokula tunda walilokatazwa ndivyo wanavyokulaga matunda walioruhusiwa. Hakuna utofauti kati alipokula tunda lilokatazwa na alipokula tunda lililoruhusiwa. Utofauti uko kwenye instruction na decision kichwani kwake. Huu kula, huu usile. Matokeo hayako kwenye kitendo, matokeo yako kwenye maamuzi. Na ndio maana nakusisitiza usiombe kushinda dhambi baada ya kushindwa. Ni ngumu sana kuwa mshindi uliyeshindwa, lakini ni rahisi kushinda kabla hujashindwa. Na ukijenga matokeo ya namna hiyo, utaanza kuona hata mtindo wako wa maisha unabadilika. Na kuna vitu huviwezi, utaanza kuona unaviweza. Kwa nini? Kwa sababu kitakuja ufanye, alafu una decide, ni kweli nataka kufanya, ni kweli napenda kufanya, lakini leo sifanyi.
Na ndio maana nilisema mwanzo, maamuzi yana nguvu kuliko nini? Kuliko maombi. Binti mmoja kwenye makambi hivi aliwahi kuniambia, ninaruhusiwa kushare hichi kisa, eh? Sikumbuki vizuri. Ngoja nikiseme tu vizuri. Binti mmoja kwenye makambi alinifuata akaniambia, "Pastor, mimi nateswa na dhambi ya ngono. Naomba nisaidie niache." Nikamwambia, "Okay, huwa unaifanyaje?" "Ah, sasa pastor, mimi nitaelezea ninapofanya." Nikamwambia, "Sasa kama hujui unavyofanya, utajuaje kuacha?" Akaniambia, "Pastor, mimi nashangaa. Kuomba naomba, unaombaje?" Ananiambia, yule kijana anaweza akanipigia simu. Akaniambia njoo nyumbani. Pastor, mi kweli kabisa napiga magoti naambia Mungu we, mimi naenda lakini nisifanye. Ananiambia anafika mlangoni kabla hajaingia kwa kijana, anainamisha tena kichwa, Baba mtukufu Mungu, naingia huku ndani ila nisifanye. Lakini akiingia humu ndani anakwambia, Pastor, hata mimi sielewi. Nikamwambia, mwanangu, shida kubwa ulionayo sio maombi. Wewe uhitaji maombi, kwa sababu unafanya maombi wakati umeshaamua. Maamuzi yana nguvu. Wakristo wenzangu, hebu eleweni positive hili neno. Maamuzi yana nguvu kuliko maombi. Ndio maana kuna watu duniani hawaombi, hawanywi pombe. Wapo hawamjui Mungu kabisa, lakini walisema hivi, mimi pombe sinywi, na hanywi. Wako watu duniani hawaombi, hawamjui Mungu, hawana mpango naye, hawavuti sigara. Ziko ndoa za watu wasiokuwa Wakristo wala sio Waislamu, hawana imani yoyote, lakini maamuzi walioyatengeneza ndoa yao ina amani. Issue sio maombi, issue unaomba ukiwa umeamua nini. Maamuzi yana nguvu kuliko maombi unayoyaomba. Maombi yana nguvu kama yataambatana na maamuzi, lakini maombi hayana nguvu kama yataenda against na maamuzi. Ndio huyu binti, maamuzi naenda ila sifanyi. Baba wa mbinguni, naenda ila nisifanye. Utafanya kwa sababu umeshaamua. Lakini ukiamua no, hii ni dhambi na nikienda nitafanya. Juma, kama una shida ya kuonana na mimi, tuonane kanisani. Kanisani wapi? Segerea, kwenye ule mti uliokatwa pale nje. Utanikuta nimetoa viti vingapi? Atakubusu pale. Mmekaa pale mbele, atakubusu. Atasogeza kiti na wewe hivi zero distance. Mtakaa kiroho, wewe umekaa kule, amekaa huko, mnatupiana tu maneno. Hai hai. Ulisoma lesoni Roboi? Eh, nimeisoma. Ndio stories zitakazokuwa pale, na atakuuliza hivi una Biblia aina gani? Version gani? Naambia nazo version ngapi? Lakini eti wewe unatoka nyumbani, unaenda sehemu mko wangapi? Alafu mmekaa wawili zero distance, alafu mnaanza baba tunaongea. Shetani ashindwe. Atashinda. Hawezi kushindwa. Kwa nini? Kwa sababu maombi yanaenda against na maamuzi. Nilisema juzi, ndio maana Yusufu alisema hivi, maamuzi wake, siwezi kusema dhambi, siwezi kufanya dhambi nikamkosea nani? Power of decision. Cha pili akakimbia. Kwa sababu aligundua maamuzi peke yake hafanyi nini? Na mimi nikuombe kuanzia leo, chagua kufanya maamuzi sahihi. Mi kuna watu, mimi nina marafiki ambao sio kabisa wa imani, lakini trust me, wananisaidia kimawazo kuliko marafiki zangu wa imani. Mimi na marafiki wafanyabiashara wengine wakubwa, kuna wakati nampigia tu simu, naweza kukuona, unipe tu masaa yako lisaa na nusu nikae tu chini na wewe. Naenda tu kukaa naye chini, anaongea na mimi vitu very potential ambavyo siwezi kuvipata kwingine. Afu ukikaa ukajiuliza, sio mcha Mungu, lakini ana control maamuzi na anafanya vitu very professional na profitable kwa sababu ya decision. Haendeshwi na external factor, anaendeshwa na internal factor. Kuna wakati wasiomjua Mungu wapo wenye maamuzi mazuri sana kuliko sisi tunayemjua Mungu. Lakini outcomes kama sisi tukiamua kucontrol maamuzi na kuyaishi mapenzi ya Mungu kwa wakati mmoja, umeona jinsi tutakavyokuwa? Tutakuwa watu special kwenye hii dunia. Tutakuwa watu tusiokuwa wa kawaida. Na maamuzi hayaanzi na makubwa, maamuzi yanaanza na mimi miongoni mwa weakness yangu ilikuwa careless. Mimi ni yule mtu ambaye naweza nikavua socks zangu afu asubuhi namuuliza mtu ambaye hakuzivaa kwamba socks zangu ziko wapi. Nilipojifunza hili somo nikagundua decision haifanyi kwenye mambo makubwa. Nikaanza mazoezi ya kujua naweka wapi soksi, naweka wapi shati. Kila unavyojitraining kwenye akili yako ndivyo unavyoanza kubecome. Sasa wewe leo unaweka maamuzi kabisa, na hakuna kitu, sitaki kwenda kwenye ndoa.
Najisahaugi sana, lakini nitoe mfano. Hakuna kitu mwanamke anamdharau mume wake kama mwanaume asiye na maamuzi. Na maamuzi mwanaume huanzi kwenye mambo makubwa. Hata ukimwambia mkeo hivi, mke wangu wewe, kuanzia kesho 11 alfajiri maombi. Kazi ya mwanamke ni kukukumbusha, yeye ni msaidizi. 11 utasikia Baba Naomi, Baba Naomi. Ulisema saa 11 maombi, ndio muda huu. Tusubiri saa 12. Tayari umeenda against na nini? Na nisikilize, ukishaenda against na maamuzi, maana yake unataka kushinda ukiwa umefanyeje? Umeshindwa. Yule mama saa 12 atakugusa tena. Baba Naomi, ulisema saa 12, mke wangu saa 1. Automatically unaanza kujitraining kuto kushinda. Narudia tena, watu wengi wanafikiri eti maamuzi yanaanza na makubwa. Danieli ya kwanza na kwenye shimo la simba. Danieli alianza na msosi. Danieli alikuwa na uwezo wa kusema fresh, nileteni msosi, mimi nitakuwa na check hapo juu ya meza, nitacheck hapo. Danieli anasema no, sipaswi kuishi kwa kupretend, napaswa kusimama upande naopaswa niwe. Ni lazima nifanye maamuzi hata kama yananigharimu. Danieli anasema hivi, mimi vyakula hivyo sili, navyokula 1, 2, 3, 4, 5. Mtanifanya niuliwe. Sikiliza, tujaribu kwa siku ngapi? Hivi unajua hiyo ni imani kubwa sana. Alikuwa na uhakika gani siku 10 atanenepa? Lakini angalia matokeo ya maamuzi yake, wao wakawa bora kuliko watu. It's matter of decision. Haya, kati ya maombi ya Danieli kuletewa ndoto na maamuzi, kilianza kipi kwa Danieli? Rudi kwenye Biblia. Akaenda kwa mfalme akamwambia, mfalme, nitakupa tafsiri ya ndoto, nipatie muda. Ameshaamua nitakupa. Kisha ndo anaenda kuambia wenzie tukaombe. Hakuanza kusema hivi, nani mfalme? Mimi mwenyewe sijui. Cha msingi tu labda hapo tuangalie, tumuulize tu Mungu, tuone Mungu. Alimwambia mfalme, nipe muda, nakuja na majibu. Alafu ndo anaenda kwa wenzie, oya bwana, kuna hii issue hapa imetokea, hebu tuelekee kiti cha rehema, Mungu atupatie majibu. Kilichofanya Mungu ajibu sio maombi, ni maamuzi. Ngoja niwape mfano wa mwisho tufunge twende nyumbani. Hivi ungalikuwa wewe, mimi kuna vitu nikifikiria kwenye Biblia, mimi nisingeokolewa. Mimi ningekuwepo kipindi Yesu akiwa duniani, nisingeokolewa. Mbinguni nisingeenda. Mimi ni miongoni mwa watu ambao na reason kila kitu. Mko baharini usiku, giza, kuna gharika, alafu kuna ndume inakuja inatembea juu ya maji. Huijui? Alafu ikikukaribia nakwambia mimi ni Yesu. Ungemwambia naomba nije? Kuwa mkweli. Ungekuwa ungemwambia, Yesu, naweza kuja. Hivi unajua mimi ningetoka kwenye kile chombo ningekufa. Mimi ningekufa kabisa. Kwa sababu kitendo cha kumwona anakuja, ningehisi na mimi nianze kukimbia. Ningechumpa kwenye chombo na ningekufa. Lakini muangalie Petro. Hivi unajua alifanya a very strong decision. Anambia Yesu, ni wewe? Naomba nije. Kwa lugha nyingine Petro anasema hivi, kama kweli ni yeye nitaenda. Ila akiwa sio yeye, sikiliza vizuri, akiwa sio yeye nakufa zangu. Na hana hofu, anaamini maamuzi. Yesu anaambia njoo. Mwamba alitembea. Kuna watu tu anaangalia kushindwa, lakini hawaangalii kwanza confidence ya kushinda kwenda. Mwamba alitembea. Hivi binadamu gani mwingine alitembea kwenye maji ukiacha Yesu na Paulo na Peter? Nikuulize swali. Sasa hivi tukisema tutoe mic kila mmoja anakuja kusimama hapa, una maamuzi uliyoyafanya yaliyoweka alama kwenye maisha yako? Na kuomba, sikulazimishi, kuanzia leo shinda dhambi kabla hujaishindwa. Na sio dhambi tu, chochote maishani mwako unachoplani kukifanya, amua kukifanya, fanya maamuzi kabla ya maombi. Alafu nenda kwenye maombi ukiwa na maamuzi. Maana Mungu hafanyii kazi maneno ya maombi, Mungu anafanyia kazi dhamiri ya maamuzi ulionayo katika hayo maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wako watu wengi walioomba na Mungu alinyamaza, kwa sababu walichokiomba akiendani na wanachokihitaji. Lakini pindi utakapofanya maamuzi sahihi, Mungu hawezi kunyamaza. Na siri ya mafanikio ya maisha yako katika kila engo, kimwili, kiroho, kiakili, kimaendeleo, iko kwenye maamuzi.
Nilikuwa nasoma kitabu cha Rick Warren, alikuwa mjinga sana darasani, lakini alipofanya maamuzi alikuwa unstoppable. Ni miongoni mwa watu waliokuwa na IQ kubwa sana, lakini mwanzoni alikuwa anafeli. Wako watu hapa wana shuhuda nyingi za maisha hata wao binafsi. Nguvu ya maamuzi. Na kitu kinachomshinda Mungu ni maamuzi ya kwako, maana hawezi kuyaingilia. Unakumbuka nilikupa kisa cha rede ya wote? Unakumbuka tulihadisia rede ya wote chikichaa kama hutaki sambaa? Mungu ni wale walio nje ya mchezo wanakuangalia maamuzi yako ili waingilie. Mungu yuko pembeni anasubiri decision ya Peter. Maamuzi atakayoyafanya Peter, akifanya maamuzi yanayoendana na mimi, Peter anaenda kuwa mtu asiyekuwa wa kawaida duniani. Na Peter akienda against na maamuzi yangu, ananifanya mimi Mungu narudi wapi? Na nikirudi nyuma, Peter anaanza kuwa useless duniani. Kwa hiyo strength ya Peter haiko kwenye maombi. Strength ya Peter iko kwenye maamuzi, kisha maombi. Maombi bila maamuzi ni sawasawa kucheka kwenye giza afu ukimwambia mtu vipi tabasamu yangu ikoje? Wakati kwenye giza afanye nini? Hakuoni. Namuomba Mungu wa mbinguni anisaidie. Kesho tunahitimu juma, aguse moyo wa kila mmoja. Na naomba kila mmoja wetu leo, kama Yesu itampendeza, ondoka ukiwa umeamua, nitashinda dhambi kabla ya kuitenda. Tupige magoti tuombe. Asante mtukufu Baba yetu wa mbinguni. Yesu, leo tumejifunza siri inayomhangaisha shetani. Sehemu sahihi shetani anayoitumia kutuangusha ni ushawishi wa kukontrol akili yetu, kuamliwa na vishawishi anavyovileta kwetu. Shetani anajua mazoea tuliyozoea na huleta majaribu kwa kutumia macho, masikio, na kisha anahitaji akili yetu ifanye maamuzi kulingana na yale tuliyoyaona. Leo tumejifunza kwamba maamuzi ya binadamu yana nguvu kuliko hata sheria Mungu alizoziweka duniani. Ndio maana wanadamu walipokaa wakaamua kutengeneza ndege, ikaenda kinyume na sheria ya gravitation force, na sasa ndege zinapaa angani. Wanadamu walijifunza, walipogundua wanazama kwenye bahari, walitengeneza meli. Kristo, wewe umeweka nguvu kubwa sana kwa mwanadamu, na kwa heshima ulio nayo unatuheshimu kwa maamuzi yetu. Aidha tuamue kuishi unavyotaka ili tuweze kuwa tunu na utukufu duniani, ama tuamue kuishi kinyume na wewe ili tuaibike na kuenenda kinyume na mapenzi yako. Jioni hii ya pekee, wewe ni Mungu unayemsoma kila mmoja. Yawezekana sisi tunavyoonana sivyo sawa na vile unavyotuona. Unajua kabisa sirini mwetu ni aina gani za dhambi zilizodumu kwa miaka mingi, huwa hatuziachi Yesu. Na mara nyingi hatuombi kuzishinda kabla ya kutenda, huwa tunaomba kuzishinda baada ya kutenda. Namwombea kila mmoja, na kwa namna anavyoongea na wewe, najua Bwana unamsikia. Hebu uisha nafsini mwetu na kutupatia ushindi wa kuishinda dhambi kabla ya kutenda. Tutengenezee sasa mtazamo mpya wa maamuzi sahihi kwenye akili zetu, maamuzi atakayoleta matokeo chanya katika mwenendo wa maisha. Msaidie kila mmoja. Wimbo huu ukawe alama ya mtazamo mpya na mwenendo mpya, na kwa kupitia sisi maisha yetu na muonekano wetu ukawe baraka kwa wengine, wakauone ukuu wako na maisha halisi ya wokovu ya maamuzi sahihi tunayoyafanya mbele zako. Yesu, nakusihi kama kuna aina fulani ya dhambi iliyotusababisha kuishindwa, isijirudie tena kwa kila mmoja. Na tangu sasa na siku zilizobaki, akili yetu ikatawaliwe na maamuzi sahihi, na uwepo wako ukaambatane na maamuzi yetu. Na tunapokuja kwako kwa maamuzi tuliyo nayo, usitunyamazie, tuwezeshe, tusimamie na ukatufanye kuwa baraka. Washiriki wa kanisa hili wote na waweka mikononi mwako. Mbariki Yesu kila mmoja, kumwona mwenzie ni bora kuliko yeye. Ondosha nafsini mwetu Ukristo wa unafiki. Tupatie pendo la kweli linaloambatanishwa nawe. Makusudi na mipango tulio nayo kama kanisa yakafanikiwe kwa kadri ya mapenzi yako. Pastor Mshora tunamweka mkononi mwako Yesu. Umempa dhamana ya kusimama Naomba kila asimamapo, simama ndani yake. Kila anenapo, tuisikie sauti yako. Mnyanyue katika viwango vikubwa vya utumishi na usimpungukie. Mfanye kuwa baraka kwake na kuwa baraka kwetu. Na maisha yake yakawe sababu ya kutuuisha na kutuamsha na kukuona wewe katika maisha yake halisi. Ninaamini Kristo hata wazee wa kanisa utajenga mahusiano mazuri kati yao na mchungaji na kati yao na kanisa. Hebu fanya kila mmoja kwa nafasi uliyompatia akawe baraka, na wewe ukatumike ndani yake na kuunganisha umoja huu kwa utukufu wa Roho wako Mtakatifu. Tutatawanyika kwenda nyumbani, usitupungukie, na kwa mapenzi yako tulete tena kesho. Ikiwa Yesu kuna jambo nisilolitamka kwako kwa maombi, unalojua ya kwamba ni haki kututendea, naomba tukalipokee sasa kwa kadri ya mapenzi yako, katika jina lako Yesu tumeomba, amen. Mungu awabariki.
Haleluya. Haya mtazamaji, je, wewe unashinda kabla ya kushindwa? Moja kati ya masomo ambayo za msingi. Mungu akubariki Pastor Peter John. Ujumbe wake Bina Chacha anasema Pastor Peter sana kwa message nzuri ya namna ya kufanya maamuzi. Juma hili tumebarikiwa sana, Mungu akupe afya sana. Pastor, pokea ombi hilo kwa imani. Na ujumbe Pendo Mwiru anasema ninawapata vizuri kutoka hapa Primary School, kubarikiwa. Na ujumbe wake Faraja Samuel anasema amen, hii naendelea kubarikiwa na matangazo haya. Na Veronica Enoch kutoka anaendelea kubarikiwa. Mungu akubariki mtazamaji, nikukaribishe tena kesho. Jioni njema.